Wanafikiria kwamba kitu gani ambacho Simba kimepelekea mpaka kupata sare ya bao 2-2, tena wao wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wa kwanza kuongoza kwa ushindi ama kwa mabao mawili, alafu wanakuja Coastal Union wanasawazisha bao la kwanza na dakika zinasonga mbele, dakika 70, 71 wanaweka bao la pili na hata hivyo kuwafanya Simba sasa kuwa katika wakati mgumu wa kutafuta bao la tatu. Wengi wanafikiria na kusema kwamba Simba imecheza vibaya, Simba haikuwa bora, labda Coastal Union imekuwa vizuri zaidi kuliko Simba, na ndio maana hata imepata sare hiyo ambayo wameipata. Lakini katika jicho la kiuchambuzi ukitizama Coastal Union na Simba kwa jinsi ambavyo wamecheza katika uwanja huu wa KMC, unaona kabisa kwamba Simba kama walikuwa wana uzito fulani, hususani wanapofika kwenye mstari wa katikati, unapougawa ule mstari wa kati kwenda mbele, Simba walikuwa wanakosa spidi ambayo Simba imezoeleka kuwa nayo hususan ikiwa katika ubora wake. Wakifika mbele ya ule mstari wa kati kuugawa uwanja, bado Simba walikuwa wanacheza kama wapo afu yao, yani wapo kama nyuma, pamoja na kuna wakati wanaongezeka idadi, lakini bado unaona hawana kasi ile ambayo Simba imezoeleka kuwa nayo. Kumbuka miaka kadhaa, katika miaka 4 ambayo Simba iliwahi kutwaa ubingwa mfululizo wa ligi kuu soka Tanzania bara, Simba ya kina Luis Miquissone, Simba ya kina Clatous Chota Chama, Simba ya kina John Bocco Adebayor, Simba ya kina Meddie Kagere, Simba ya kina Emmanuel Okwinyo, na Simba ambayo ilikuwa inaonekana kina Chris Mugalu ilikuwa ikifika pale kina Walter Bwale ikifika kwenye mstari pale, Simba inaongeza kasi zaidi, yani inakuwa na kasi kuliko kawaida, na ndio maana walikuwa wanafunga magoli mengi, wanatoa asisti nyingi. Lakini Simba hii ukiangalia ikivuka mstari bado inakuwa inacheza kama iko nyuma ya ule mstari wa kwenda mbele kwa adui, na ndio kilichopelekea jana Simba kukosa matokeo ya ushindi hapo jana. Sasa pia hata sabu ambazo zimefanywa na kocha Fadlu unaona kabisa ni wazi amechemka kwa sababu mchezaji ambaye atakiwa kutoka ni Mutale angetoka mapema, Okejepha angetoka mapema, alafu angeingia pia Fabrice Ngoma, angeingia pia na bwana mdogo Balua. Hawa wangeweza, Balua angeongeza kasi pale mbele kwa sababu ya mikimbio yake na spidi yake, lakini vile vile Ngoma angecheza na Fernandez katikati pale kuzuia namna gani Coastal Union wasipite, lakini anamtoa Debora Fernandez ambaye alionekana kucheza vizuri sana, anamuingiza Fabrice Ngoma, lakini wakati huo pia unaona bado Simba sasa inaanza kupoteza connection, inaanza kupoteza ile nguvu ya kuwa kaa na mipira, nguvu ya kwenda kushambulia mbele, kwa sababu timu inakuwa slow. Lakini vile vile jinsi ambavyo amechezesha timu, golikipa wa Simba Kamara amekuwa akitoka sana, na timu pinzani zikishajua golikipa anatoka sana huwa ni shida, lazima waangalie, kwa sababu unapotoka unaacha lango wazi kwa muda mrefu. Magoli yote ambayo amefungwa Simba ni uzembe wa golikipa Kamara. Pamoja ndio kuna mistake za mabeki, lakini golikipa unapotoka kwa kiasi kile lazima tu utaadhibiwa. Kwa hiyo Simba kuelekea katika dabi ya Kariakoo, tunashauri tu nafikiri kama wanataka kucheza na Yanga vizuri, lazima wamshauri kipa wao kutotoka toka vile. Ukitoka vile unacheza na Yanga utakwisha. Ya, kwa sababu ukiwaangalia Yanga jinsi ambavyo wanacheza, mara nyingi wanacheza sana kwenye space, alafu wanacheza sana kwa kasi, yani wanakuwa ni kwanza wana muunganiko, yani ukiangalia mpira akiuchukua Dickson Job pale nyuma anaangalia tu Baka yuko wapi, anampasia kwa haraka zaidi, alafu wakati Baka anacheza mpira unakuta tayari pale katikati kuna namna ambavyo Khalid Aucho ameshafungua. Khalid Aucho anapofungua Unaona kabisa kuna Max Nzengeli yuko tayari mbele yake, yeye anakuwa na option sasa, mpira upeleke kwa Max Nzengeli ama mpira upeleke kwa Stephane Aziz Ki ama mpira upeleke kwa Zouzoua Pacome ama mpira upeleke kwa Clatous Chama kama nategemea tu Gamondi siku ataamkaje, nani aanze katika hao viungo washambuliaji. Na wanapokuwa wapo mbele ya mstari wa katikati tayari unaona Yanga wanakuwa na kasi zaidi, yani wakitoka nyuma kidogo wanakuwa na uslow, lakini wakishavuka mstari wa katikati Yanga wanabadilika sana. Ukimwangalia Mkongo Boka anavyocheza katika nafasi yake, unaona kabisa ni mchezaji ambaye kweli amekuja kufanya makubwa. Ni mtu ambaye ni namba 3 winga, yani anamwaga maji kwa haraka zaidi, anakimbia, unaweza kusema huyu ni Fiston Mayele. Kwa sasa hii inapofika hatua ya dabi ya Kariakoo, Simba lazima wajiangalie, wajitafakari kwa haya, kwa sababu Simba ni nzuri. Simba bado ni klabu nzuri tu kama wataamua kutulia, na ndio maana hata ukiangalia mchezo wa kwanza walivyocheza na Young Africans, pamoja na kukosa muunganiko kwa Simba, lakini bado Simba iliweza kupata tuseme wamefungwa goli moja, na goli ambalo wamefungwa ni la kimchezo kwamba Yanga ilikuwa imeshaungana inacheza kwa pamoja kama timu, lakini Simba wakafungwa goli moja na hakuna mtu aliyetaraji kutokana na ubora wa Yanga. Sasa inapokuja dabi ya Kariakoo hii safari hii na kile ambacho tumekiona katika mchezo huu wa Coastal Union na Simba, Masimba na Coastal, kuna weakness zimejitokeza. Inaonekana Simba hususan golikipa wao Kamara anajiamini sana Kamara. Yaani wewe ukiwa ni golikipa mwenye ubora mkubwa hutaki kusogea mbele kwa kiasi kile. Ukisogea vile tayari inaonekana kocha wa Coastal Union alishaambiwa kwamba ama alishamsoma golikipa wa Simba Kamara kwamba huwa anatoka sana. Kwa alichowaambia wachezaji wake, mkivuka mstari pale mkiwa mnakaribia kibox, nyinyi tungueni tu, nyinyi tandika bomba. Yaani hata haina haja ya kuinua mbele macho kuangalia, kwa sababu yule mtu lazima tu atakuwa amevutika kutokana na sifa ya Kamara ya kuchezesha timu kwa muda mwingi, anakuwa kama mchezaji ambaye ni kama kiungo ama kama beki sasa, lakini yeye ni golikipa. Ndio wanasema mpira wa kisasa lazima uchezeshe timu, huwa unatoka mara kwa mara, unasogea mbele kufanya timu yako iwe na wachezaji wengi zaidi, hususan inaposhambulia ama inapokaba. Lakini kama golikipa ukiwa unacheza kwa mtindo wa Kamara, unakuwa ni hatarini sana kufungwa. Sijui labda wachambuzi wengine ama watu wa kandanda, mashabiki, mnaweza mkalitizama hili. Je, Kamara amekuwa sababu ya kipa jana kufungwa ama Simba kupoteza mchezo ule? Haijafungwa, tuseme tu amekuwa na asilimia kubwa ya kuisababisha timu yake kupata sare. Manake sare ya Simba kwa Coastal ni kama vile Simba imefungwa, na ndio maana unaona sasa hivi kila mtu anazungumza, huyu anatoa lugha hii, huyu anatoa lugha hii. Tumeshuhudia mashabiki wanaondoka hawana furaha, mashabiki wa Simba. Hii inatokana na uzembe wa golikipa ama safu yote ya ulinzi ya Simba. Lakini ukitizama kwa haraka haraka jinsi ambavyo tumeutizama mchezo huu, unaona pamoja na safu ya ulinzi ya Simba kufanya makosa, kwa sababu hata goli la kwanza unaona limepigiwa upande wa kulia kwa Shomari Kapombe. Shomari Kapombe naye ni mtu ambaye amekuwa akipanda sana kuliko kurudi, yaani amekuwa ni beki ambaye anapenda sana kwenda kushambulia kuliko kurudi kwa wakati, na ukiangalia pia na eji yake nayo inaanza kwenda, amecheza vizuri, lakini naye unaweza kuona katika nafasi yake hii amehusika kwa goli lile la kwanza, na hata ukiangalia goli la pili jinsi ambavyo wanachezaji wanapoteza mpira kizembe tu na kuchukua Coastal Union kuweka bao la pili, na hata pia wanasema pengine refa naye achukuliwe kwa mashabiki wa Simba, kwa sababu kuna shambulizi walikuwa wanalifanya mwishoni dakika za 90 huko. Kama refa angeamua kutulia sekunde moja, pengine watu wangezungumza vitu vingine. Sasa tutoke huko tuizungumzie dabi ya Kariakoo, mchezo ambao unavuta hisia za mashabiki wengi, mchezo ambao unavuta tension kubwa sana kitaifa na kimataifa, kwa sababu dabi kama hizi zipo ambazo ni siku ambazo wachezaji wanakuwa na presha kubwa lakini vile vile mataifa mengine yanakuja huku Tanzania kushuhudia dabi ya Kariakoo. Ndio dabi kubwa Afrika Mashariki kwa sasa, na hata kwenye zile dabi kubwa za Afrika pia, basi dabi ya Kariakoo pia huwezi kuikosa katika nafasi Ya nne ya tano hapo utaikuta tu, ya tatu hapo utaikuta hapo ukitoa zile za Al Ahly kule. Kwa hiyo basi Simba ina kazi kubwa ya kufanya mbele ya Yanga kama kweli inataka kuweza kurudisha alama zake hizi mbili ambazo wamezitema kwa Coastal, kwa sababu Yanga inaonekana sasa imeanza kupata nguvu tena mara baada ya kushinda goli 4-0 dhidi ya Pamba, lakini wao wakicheza katika mtiririko wao ule ule wa wachezaji, maanake wameiona Simba na kusema ah, kumbe Simba si kitu, wanajiamini zaidi. Je, Yanga itaweza kuendeleza ubingwa ushindi wake mbele ya mnyama ama Simba atalipa kisasi na kuondoa machungu ya mashabiki wake? Tusubiri tuone, lolote linawezekana. Dakika 90 za mchezo zitaamua. Asante. Hii ni Costa TV. Usiache kabisa kusubscribe chaneli yako ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo. Bwana we, mambo yapo yena yena, ndiyo. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare Costa TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.